Karibu Tuzo Online.
Sasa hawa watu wachache wanataka kushusha hadhi ya Simba. Kwa nini tunawaangalia? Alafu nashangaa wanachama wenzetu wamekaa kimya. Lakini siku tukija kupoteza mchezo ndo wanaongea. Lakini mimi nimeamua kujitolea mwanga. Niko tayari kufa kwa ajili ya Simba. Niko tayari kurogwa kwa ajili ya Simba. Niko tayari kutekwa kwa ajili ya Simba. Siwezi kukubali kuiona Simba inaelekea shimoni nikaiona inaenda hivi afu nikaacha. Sawa, mimi nimejitolea. Na kwa mwanachama yoyote au mshabiki ana ushauri wake, maoni, leo nitataja namba yangu ya simu. Mimi binafsi nitakuwa kioo cha jamii na nimesimama, nitaendelea kuitetea Simba mpaka Simba nijue imekaa kwenye njia, imerudi kule tulikotoka. Haiwezekani sisi tukarudi kule kwa kutembeza bakuli, hatutaki tena kule. Niliona hali moja mbaya sana toka mechi na Mtibwa. Uwanja ulikuwa hamna. Nadhani sidhani Simba kama mechi ya Mtibwa waliingiza hata 500,000. Haijawahi kutokea toka Simba ianzishwe. Na mechi ya jana wamepata hela sana, imezidi sana kwa milioni 1.5. Sasa kwa mwelekeo ule, na Simba pia huwa wanahitaji mapato ya uwanjani. Manake pale ni kupunguza kasi ya klabu yetu na kuishusha thamani. Simba washapata washabiki bora barani Afrika kwenye mashindano makubwa African Football League. Tulipata sio kwa ajili ya kuingia bure. Tulipata wachezaji washabiki wa Simba wanaingia viwanjani kwa pesa kwenda kuisupport timu yao. Na wachezaji huwa wanapata nguvu baada ya mashabiki wanapokuja uwanjani. Jana unakumbuka kuna mchezaji alihojiwa baada ya mechi kuisha, Bwana Barua amesema kwamba tunahitaji mashabiki waje wawe na imani na sisi, waje kutusapoti, wasituache, wasitutenge. Ile kauli ukifuatilia na majonzi makubwa sana. Wameona uwanja mweupe. Sasa ile manake inaonekana wana Simba wana mioyo ambayo imeshakufa ganzi. Timu yao inaonekana ni bora. Nini kinaendelea mpaka tunapotea? Ndio maana watu wameamua sasa kuonyesha kwa vitendo. Sasa hawa viongozi wanajua kabisa tupo kwa ajili ya Simba na wana Simba wenyewe hawatuhitaji, basi wakae pembeni, ndio maana waitakie mema Simba. Hali ile sio njema ile. Ile watu wanafuatilia uje. Simba ni kubwa sasa hivi, kila mechi inayochezwa kwenye ligi kuu wanafuatilia barani Afrika na mabara mengine duniani, anafuatilia mpira hapa Tanzania. Sasa vile wake anaenda kutushushia renki ile. Sasa ukishajua wamekuchagua wanachama tayari saizi hawakuhitaji, kaa pembeni. Wewe ulimuona Mangungu jana pale? Ulimuona Try Again? Lakini uliona baadhi ya wajumbe wa bodi ndio walikuwepo pale na CEO wa Simba Bwana Kajula ndio waliokuwa wanaonekana pale. Je, wao ndio mamlaka makubwa na hii timu. Wanakosaje kipindi hiki kigumu kuisupport timu yao? Hawa manake hawaitakii mema hii klabu. Sasa kama hawaitakii mema wakae kushoto. Kuna wapo ambao wataichukua na watasogeza pale nchi ya ahadi. Sababu mtu kama Murtaza Mangungu, sisi tumemchagua akaitumikie Simba, kila tujaingia mkataba tumemwambia Mangungu tunakulipa milioni 10 au milioni 20. Hakuna mkataba huo. Tumempa nafasi kwa kujitolea. Na maana ukiona haifai unaondoka. Kwa nini anang'ang'ania? Sisi ndio tukwambia kaa hapo tuongoze ili tufike hii safari. Sasa leo hii tunaona kwamba unakupeleka unatupoteza, tunakwambia kaa kushoto tumteue mtu mwingine, unasema mimi sitoki mpaka muda wangu ufike. Maana kuna kitu anakipata. Angekuwa apate faida pale asingeng'ang'ania. Sasa tunamuomba kabisa akae pembeni mapema, asisubiri mpaka watu wamforce wamsukume, akae pembeni mapema. Sasa viwanjani hauji. Kuongea sisi hivi tunavyozungumza kila siku, ujiuzuru hutaki, umekaa kimya, maana unaonesha kiburi. Sasa hicho kiburi kitakuwa na mwisho wake. Sisi tutavumilia, kitafika mapindi tutachoka. Sawa, eh? Tutachukua maamuzi ambayo tunaona si yako sahihi, ili mradi uiache klabu yetu tukae salama, kwa sababu kama viwanjani hauji, unawachia mashabiki, mashabiki wanakuja 15, mwisho wa picha watakuwa hawaji kabisa. Hivi CV ya Simba sitakuwa imepotea? Sawa ndugu yangu, CV ya Simba itakuwa imepotea. Lakini nina jambo kubwa kwa viongozi wa wilaya. Toka mchakato huu uanze saizi wa watu kupiga kelele Mangungu Mangungu, viongozi mnatukosea. Hakuna kiongozi mmoja yoyote wa wilaya katika wilaya zote za Dar es Salaam unazozijua wewe, sijasikia kiongozi yoyote mpaka leo hii akizungumza. Lakini tunazungumza sisi wenye uchungu zaidi na timu yetu, viongozi wa matawi. Sawa, ina maana ile Simba ya viongozi wa matawi, wao viongozi wa wilaya wamechaguliwa kufanya nini? Wao ndio wana jukumu la kutuhamasisha sisi kwenye matawi tujaze fomu ili tuombe mkutano wa dharura. Wao wanashindwa kulifanya hilo jambo, atafanya nani? Ina maana wanaonekana wao na wale viongozi lao hili moja. Sasa cha kufanya kama na wao wanaona kabisa lao moja, basi watuachie timu yetu mapema. Wao kwenye wilaya wajiengue na kule juu wajiengue. Tujue tuchague viongozi wengine ambao wanaitakia Simba mema ili tuweze kufika nchi ya ahadi. Simba ilikofika saa hizi sio kusajili tena mchezaji wa shilingi milioni 100 wala 200. Simba tushafikia kusajili hata mchezaji wa bilioni 1, uwezo huo tunao kwa thamani ya Simba saa hizi. Kama tumeweza kuingia mkataba na NBet wa bilioni 20 ndani ya miaka 5 na hawa Sunderland bilioni 2 kwa mwaka, maana kwa miaka miwili ni bilioni 4 ambayo wameingia na Simba. Ukijumlisha hapo unapata bilioni 36 ndani ya miaka hii mitano. Sasa bilioni 36 ndogo hiyo. Hiyo miaka mitano tu. Je, kama tunafikisha miaka 10 na kwa wapi? Nao ndio wadhamini wawili tu. Hasa kusanya hao wengine wote kwenye ligi kuu, maana kuna wengine sasa hivi wadhamini wanafika hata 40, lakini hawafikii thamani ya wadhamini hawa wawili tu wa Simba. Maana unaonyesha kwamba hao ni wa kuuza mboga mboga tu, wadhamini ambao wanaingia kwenye vilabu vingine. Kwa hiyo inaonyesha thamani ya Simba iko juu. Kwamba nimeanzia mwaka 93, kwa kuchukua 93 mpaka sasa 2024 ni miaka 31. Yaani bado wapo wao tu kwenye utawala huu ndani ya Simba. Yaani inaonekana wao Simba ni ya kwao. Yaani wameibeba mabegani kwao. Lakini katika tawala hizo zote mpaka sasa bado wana mazuri ambayo wameyafanya, au waliopita kwa baba mdogo na Kassim Dewji akiwa kama kiongozi na akiwa kama mfadhili wa Simba mwaka 2003 pia naye alifanya ya kwake, lakini kuna baadhi ya vitu havikuwa vinaenda sawa sawa.
Ndani ya hawa Wahindi. Na akaja huyu Mohamed Dewji, naye tumemfuatilia toka 2017, ameomba ndani ya Simba, mchakato ukaanza 2018, mchakato ukakamilika. Tukaelekea kwenye uchaguzi mpya wa katiba mpya 2018 wa kwenda kwenye mabadiliko ya mfumo wa kuendeshaji wa klabu yetu kwenda kwenye masuala ya hisa. Muona bwana, lakini mchakato mpaka sasa haujakamilika. Lakini bado mwekezaji huyu kuna kauli mbalimbali huwa anazitoa mbele yetu tukiwa kama wanachama na mashabiki wa Simba. Mshabiki hata kama ataongelewa kauli gani, yeye hana mantiki ya kujua kwamba kwenye mikutano ni nini kilizungumzwa na nini kinaendelea. Lakini si wanachama na viongozi wa matawi tunatambua kitu gani kinaendelea ndani ya Simba mpaka sasa hivi. Sasa zile kauli mimi binafsi kuzikalia kimya nimeshindwa. Nimeamua nije nizisemee kokote alipo, atambue kwamba wana Simba zile kauli hawaliziki nazo au hawapendezwi nazo. Kifupi, kauli ya kwanza alitoa kwamba timu anaiendesha, alisema kwamba atajitoa Simba. Hiyo ilikuwa kauli ya kwanza. Tukamkalia kimya. Akaja kuongea kauli ya pili kwamba kuna watu wanamkwamisha kwenye swala la kuwekeza ndani ya Simba. Ipo siku atawataja. Lakini mpaka leo hii tunavyozungumza hawatu hawajawataja. Akaja akarudia tena kauli hiyo hiyo kwamba kuna watu wananikwamisha msimu uliopita. Bado tuna mechi 6 kukamilisha msimu wa ligi kuu Tanzania bara. Tuna mechi 6 hapo, tulikuwa bado tuna mechi ya kucheza dabi, afu tumalizie mechi 5 zinazobaki. Akatamka tena kauli hiyo kwamba bado kuna watu wananikwamisha, ila ipo siku nitawataja. Sasa najiuliza, hao watu ni kina nani na wapo kwenye engo gani? Ndani ya Simba au wako nje ya Simba? Hatufahamu kwa sababu watu mwenyewe ameweka kwenye mabano, ila anasema ipo siku atawataja. Sasa atawataja lini? Muda unaenda. Hapo hapo akaongeza na kitu kwamba msimu huu Simba hawezi kuwa bingwa. Mwaka jana hiyo. Sasa nikajiuliza, wewe tajiri unatoa pesa zako kwa ajili ya kufanya biashara, unajua kabisa biashara hii ni lipi? Unawezaje kwenda kuchukua tena pesa ukaweka ukaingiza sokoni wakati haikulipi? Si bora hiyo pesa ukaende kuweka kwenye biashara nyingine? Ile kauli kikweli nitia ukakasi. Nikavuta majibu, Simba akaenda kucheza na Wydad. Tukatoka sare kule kwao. Sawa, tulishinda hapa goli moja na wao wakashinda goli moja. Tukatoka tukaenda kwenye matuta wakatuondoa. Wakaenda wao semi final na wakaenda mpaka finali msimu ule. Lakini tukarudi kwenye ligi kuu, mechi inayofuata tulikuwa tunaenda kucheza na Namungo pale Ruangwa. Wachezaji 8 waliwekwa benchi. Wakasemekana wale wachezaji wana kadi za njano. Wakichezeshwa kule ule mchezo wataikosa mechi ya nusu finali ya shirikisho ambaye Azam Federation Cup ya hapa ndani. Kule wapi? Mtwara kule. Basi sisi tukawa tuna mazungumzo sana, tuliuliza kile majibu tuliopewa ndo haya. Mwisho wa picha mechi ile ikaisha kwa kupoteza. Mwisho wa picha tukaenda kule wanakotarajia kwamba tutafanikiwa, nako kule wakaenda wakapoteza. Baada ya pale wakawa hakuna maneno ya kuzungumza, watu wakaibua mambo kwamba wachezaji wanadai. Ahmed Ally akaibuka akajibu kweli wachezaji wanadai. Lakini CEO wetu ambaye ni Kajula ambaye alikuwa tayari kashaingia madarakani kuchukua nafasi ya Babla akasema kwamba wachezaji wanadai lakini wanadai bonus. Na maana akizungumza bonus haipo kwenye mkataba. Kwa hiyo hata watu kuzungumza kidogo inakuwa nguvu inapungua. Sisi vile vitu vyote tulikuwa tunavinukuu, tunavinasa, tunavihifadhi. Akaja tena msimu huu akaenda mbali zaidi. Sawa? Akaja akatangaza mapema kabisa kwamba mimi timu naiendesha kwa hasara. Sasa kama timu inaendesha kwa hasara, kwa nini usikae pembeni? Hivi kuna mtu anaweza kufanya biashara ya hasara akaendelea na hiyo biashara? Kwa hiyo pale anafanya mind game za kutuchanganya sisi. Anajitekenya mwenyewe, anacheka mwenyewe. Wana Simba hakumjibu kokote. Lakini kaja zaidi, kaja kuzungumza neno gumu, yani kama la kutuzalilisha au la kutuona sisi sio weledi ndani ya Simba. Tulitoa nafasi ya kwenda kwenye mabadiliko. Maana sisi wenyewe wana Simba tuliamua tutoke huku tulipokuwepo, twende kwenye mfumo wa kisasa. Hata vilabu vingi duniani vipo vinafanya hivyo. Sasa leo hii amekuja kutamka kauli kama ya kutushushia hadhi sisi wanachama ambaye tunaipenda vizuri hii timu na tunahitaji maendeleo. Anasema kwamba hii timu ameinunua miaka 5 iliyopita. Ile kauli sijasikia kiongozi yoyote kuijibia wa pale ndani ya Simba. Sasa tukajiuliza shida iko wapi? Akaja Ahmed Ally ndo akaja akaijibia, nikaona hapa kuna kitu kinaendelea. Na ndio hichi kinachoendelea sasa hizi. Naona kabisa hapa kuna shaka kwa huyu mwekezaji. Kwa nini kila siku anatoka na kauli tofauti? Hizi kauli zina maana gani? Au zina mantiki gani ndani ya Simba? Ndio zinazofanya mpaka leo hii tuna struggle.
Lakini ndio si mwekezaji huyo ambao anawasaidia kufanya baadhi ya facilities kwenye ndani ya klabu ya Simba. Kuna muda alinukuliwa amesema alitoa bilioni 20, ametoa si bilioni ngapi. Na wakizungumza ni kama saizi mnamgeuka tena.
Mimi binafsi siwezi kumgeuka. Mimi siku zote ni muumini wa ukweli, sawa eh? Msema kweli ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu, sawa eh? Huwezi kukwepa kwepa, mara umeingia kushoto umeingia kulia. Mimi napenda kunyooka. Na hata siku ile tulivyofanya mahojiano kuhusu jambo letu lililopita, nilinyooka, sikutaka kona kona. Kwa huyu amefanya makubwa sana, sio ndani ya Simba, mpaka kwenye nchi yetu kiujumla. Leo hii ligi yetu tunasemekana iko nafasi ya 5, imepanda imeshuka, ipo nafasi ya 6 kwa sasa. Lakini yeye ndo amesababisha ligi kuwa nafasi ya 5 mpaka ya 6. Sio mtu mwingine. Baada ya Simba kuivusha kwenda mpaka robo finali mwaka 2019. Baada ya hapo 2020 ndio tulipoanza kupeleka timu ngapi? Timu 4. Maana yake yeye ndo amesababisha kupeleka timu 4 kwenye nchi hii toka imeanzishwa. Kwa hiyo ana mafanikio makubwa kwenye hili taifa, sio ndani ya Simba tu.
Sasa kama ana mafanikio, kwa nini mbona mnalalamika?
Nadhani naomba uninukuu vizuri mazungumzo yangu.
Ndio maana nimesema kwenye mazuri lazima tuseme ukweli, lakini kwenye mapungufu lazima tumwambie ukweli. Unapoficha hapo kwenye mapungufu tutakuja kuharibikiwa zaidi baadaye. Sawa eh? Hakuna mwanadamu aliyokamilika. Yeye manake ana mipango kuitaka hii timu kimazingira tofauti na mchakato ulivyo, na ndio maana anazungumza haya maneno. Leo hii ametoka kwenye mwenyekiti wa bodi, ameambiwa akae pembeni mpaka mchakato ufanyeje? Ukamilike. Sawa? Ndio kutoka hapo alivyotoka kwenye mwenyekiti wa bodi, Mo sasa hivi hatoi pesa kama alivyokuwa anatoa mwanzo. Na ndio maana timu unaona ina struggle, inatembea tofauti na vile mwanzo. Mwanzo alikuwa anatoa bonus kubwa sana. Ndio maana wachezaji kwa muda wote wanajituma. Sasa hivi hatoi. Na ndio maana hata unaona kwa upande wa pili wanapewa bonus kubwa sana. Na ndio maana wanajituma kila mechi. Kuna wachezaji kule uwezo wao kawaida sana, lakini kuna wakipangwa uwanjani wanajituma. Mpira unahitaji pesa. Mpira sio maneno.
Kabisa.
Si unanielewa kwa makini? Mpira unahitaji pesa. Na sisi tunajua kwamba yeye anatoa pesa nyingi sana ndani ya Simba. Lakini toka atoke kwenye wenyekiti wa bodi, Mo amepunguza spidi ya kutoa pesa ndani ya Simba. Na hizo pesa nyingine anazotoa saizi za usajili na hapa kina Try Again, si hao kina Kasim Dewji kwenda kusajili. Mwanzo alikuwa anatoa pesa mwenyewe ofisini kwake. Mchezaji akija unaona kabisa anapiga nao picha kwamba amesaini ofisini kwake. Sasa hivi hakuna hivyo vitu. Na ndio maana Simba sasa hivi inafikishwa huko, anaitwa mchezaji hata akiwa wa shilingi 2000 kila tuambiwa milioni 10. Mo anatoa. Mwisho wa siku analalamika. Kwa hiyo mwenyewe amejipiga kisu mwenyewe na analia mwenyewe.
Kwa hiyo unataka fanya nini sasa bosi?
Upande wake atakuwa afanya maamuzi magumu. Wale watu ambao kawaweka pale kuwapa pesa, ana mara mbili, awapige chini ama wawepo pale lakini wawepo kimvuli. Pesa awe anatoa mwenyewe. Maana nimemsikia Try Again alisema baada ya kupoteza ile dabi, alitoa waraka mrefu tu akasema msimu ujao kocha anatakiwa, yani Mo anatakiwa asajili mwenyewe kama alivyokuwa anafanya miaka iliyopita kwenye ile miaka minne ambayo tunafanya yetu. Kwa hiyo anatakiwa afanyeje? Asajili mwenyewe. Kwa hiyo binafsi mi ushauri wangu afanye hivyo, na kama amechoka kubaki ndani ya Simba Mohamed Dewji Mo, haya maneno ambayo anaendelea kuzungumza basi akae pembeni, sababu unaposema umeinunua Simba miaka 5 iliyopita, atuonyeshe hizo nyaraka ambaye amesaini na wale viongozi ambao tumewachagua sisi, au kasaini na nani? Na Try Again. Try Again yuko upande wake, maanake kama kasaini mkataba wa kuiuza timu, maanake amesaini na viongozi wetu tuliowachagua, akiwemo mwenyekiti na wale wajumbe tuliowachagua. Sasa atuonyeshe zile nyaraka kwamba nimesaini mkataba na viongozi wa klabu ya Simba, nimeinunua miaka 5 iliyopita. Na sisi akituonyesha tutajua kumbe imeuzwa, tutajaji mmemuuzia timu Mohamed Dewji kwa vipengele gani au kwa vigezo gani? Kwa sababu mpaka sasa hivi tunajua kwamba mchakato haujakamilika. Upo kwenye process, ukikamilika maana ataweka ile bilioni yake 20 alikoweka mwenyewe benki anaijua mwenyewe huko. Sawa. Lakini swala kutuambia kainunua miaka 5 iliyopita kati bilioni 20 hajaweka, huko ni kutupiga kiini macho. Kwa hiyo kwenye kauli ile, kama amechoka kuendelea kubaki ndani ya Simba, anaona kwamba kuna ukakasi unaendelea, basi atoke, kwa sababu amesema kuna watu wanamfelisha, lakini kutaja wataki. Sisi hatujui mpaka leo watu na aina gani, kama wako ndani ya Simba au wako nje ya Simba. Sasa anaposema hataki kuwataja, sisi tunaona kirusi ni yeye. Sababu sisi hatujui kama kuna watu wanakusumbua, lakini katamka mwenyewe kwenye media zaidi ya mara mbili na kuwataja hawataji, maana tunaona kirusi ni yeye, maana hapa katamka kabisa hii timu mimi nimeinunua miaka 5 iliyopita. Maana inaonekana kabisa kuna vitu vinaendelea. Huwezi kutuambia umenunua timu wakati sisi wenyewe hatujui. Yaani umetununua bila kujua. Kwa hiyo tunataka tuonyeshe hizo nyaraka. Na kama hakuna, anahitaji kuendelea na Simba, na sisi tunamwamini anafanya vizuri ndani ya Simba. Aachane na hizo habari za romance za kutuchanganya changanya. Atulie, anyooke, twende kwenye mafanikio. Na maana tuko kimya, tunahitaji maendeleo.
Sawa, mwisho vipi kama akichukua hii swala nani GSM, unaonaje kama GSM akiwa bosi wenu?
Hawezi kuwa bosi wetu kwa sababu kwanza hana pesa kuiongoza Simba. Hivi unajua kwamba Mo ni tajiri wangapi barani Afrika?
Sawa, lakini ndio
Ndio maana nimeuliza huyo GSM hata kwenye 50 bora hawezi kuingia. GSM ana hela ya mboga. Sawa eh? Hawezi kushindana na Mohamed Dewji.
unaiona Yanga jinsi ambavyo ina,
Ndio maana nimekwambia anatoa bonus ya kutosha, ndio kinachofanya wachezaji wanituma.
lakini GSM wake sina hela sasa.
Nani? Kwani hata mimi basi siwezi kutoa bonus niko na timu yangu ya mchangani? Mimi naweza kutoa bonus kwa sababu unatoa bonus kutokana na timu yako. Timu ya kuwapa bonus milioni 20, kuna timu ya kutoa bonus hata shilingi 10,000 watu wanacheza kwa kujituma. Wanagawana 2,000 huko. Zipo timu za namna hiyo. Maana timu anaiongoza yeye na pesa yake inaendana. Unafikiri GSM anaweza kuimiliki Simba? SportPesa waliingia mkataba na Simba. Mwisho wa siku si unaona? Wamekuja wamefeli. Kwa sababu gani? Sisi tulikuwa tunahitaji mzigo mkubwa. Lakini mwisho wa siku Tarimba akatangaza kwamba wao wataingia mkataba mkubwa baada ya siku kujitoa na upande huo wa kwake. Lakini mwisho wa siku wakaingia mkataba wa bilioni 2, si miaka mingapi? Simba ameingia mkataba bilioni ngapi hapa kwenye Mbeti? Hapa kwenye Mbeti wameingia mkataba miaka mingapi? Miaka 5 kwa shilingi ngapi?
B
Bilioni 26. Kwa ile ya kwao inaingia mara ngapi?
mara nyingi.
Maana tumepiga comeback zaidi. Kwa hiyo tumewaonyesha kwamba sisi ni timu kubwa, hatuwezi kuingia mikataba na watoto.